Ingia, ingia.
Wacha kunisukuma namna hii.
We ingia hapa, ingia hapa. Hii ndio solution, hii ndio solution.
Mimi wacha kunisukuma namna hiyo.
Hii ndio solution, my friend.
Solution gani unaniambia?
Hapa ndio solution.
Mbona unanisukuma sukuma namna hiyo?
Eish.
Kwani mimi ni mtoto yako?
We, kaa, simama.
Mnajua hapa ni wapi? Mnajua hapa ni wapi?
Simama, simama, simama chini.
Sikia, mnajua hapa ni wapi?
Hata ikani kukaa hata chini, huyu mjamaa. Simama hapo. Hii ndio solution.
We, mnajua hii ni ofisi ya chief. Mnajua hapa ni wapi?
Yes, chief.
Pole bwana chief. Huyu
Mnakuja kupigana kwa ofisi yangu?
No, no. Akae chini, chief akae chini.
amenipiga makonde mingi sana huko nje.
Akae chini. Huwezi kutufanya hivi. Wewe unafikiria familia tulizaliwa na wewe? Hapa hapa chini. Ima tena tunapitia huko town yote ni sababu yako. Eh?
Mateso gani?
Sit down. Kaa chini.
Yaani ni wewe ndio unamuamurisha?
Sio hivyo chifu, huyu ni mjinga sana huyu mtu. Niambie chifu, yani tunauza shamba yote mjamaa anasema nenda.
Haya, kama ni mjinga basi. Kama ni mjinga endeni mali werevu wako.
No, no, si ni huyu. No, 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 chifu hapana.
Kama eh?
Unasikia vile ako na ujeuri?
Ah, wacha.
Bwana chifu, unaona mtu kama hii?
Mkikuja hapa na vita, sikia, mkikuja hapa na vita sitawakubalia, sawa?
Bwana chifu, mimi hata siwezi kubali huyu mtu akanifanyia vibaya kwa barabara.
Kaa chini.
Imagine ati mimi natembea hapa, amenipiga buti, nimetoka kwa leso nikaanguka mpaka chini.
Unatakikana tatu. Unatakikana hata apigwe mara mingi.
Unaona vile hapa unaona hata hii alama.
Kwani unachukua hatua kwa nini? Sheria kwa mkono? Unachukua sheria kwa mkono?
Ni kwa yeye. Ni kwa yeye nimechukua sheria kwake.
Hapana bwana Jimmy,
Mtu chief,
Yaani
haiwezi.
mtu hawezi usha shamba tuuze yote aseme anaenda Katari na ako hapa Nairobi anaruta one full year. Mwaka mzima.
Kwani shamba ilikuwa ni yako? Wewe ndio uliuza.
Shamba si ni ya familia.
Na mimi ndio nilisema tumesara.
shut up, shut up, nimesema nyamaza. Eh? Eh?
Tumesara.
Mnakuja na makelele hapa sasa, mtasaidika namna gani?
Hata nimeumia.
Eh? Mtasaidika namna gani?
Huyu anatakikana hata umie chief huyu. Nimemleta hapa officially awekwe ndani milele. Akae huku ndani ili tushughulike huku nje hata tuteseke. Tujue tu hatuna yeye.
Kwa hivyo wewe ndio unaamulia serikali? Wewe ndio unaamulia serikali?
Huko nje hata amenitolea panga, ametoa kisu, sijui anatembea mpaka na mavisu na maviriti, ulikuwa na kisu.
Kisu gani? Ili tuweze
Hebu nataka mnielezee vizuri nini imefanyika. Hebu mnielezee vizuri.
Bwana chifu huyu
huyu mjinga, wacha we kimya, wacha kuongea. Chief, tulistua wakati alisema amepata mtu wa kumpea makaratasi vizuri, amepata kila kitu ya kwenda Qatar kufanya kazi. Na sisi tukasema vile amekuwa chokora huko home, ati tukausha shamba.
Alafu
Sasa mwaka mzima nimekuja kumpata Nairobi hapa. Hapa ndio Qatar. Eh? Na vile kila mtu alikuwa anaomba tu aende. Hatuna shamba sababu ya huyu.
mzee, eh?
mimi si mzee,
Kwa
Unasikia?
kijana. Baru.
Ongea na chifu vizuri. Sasa wewe unakuja mpaka huku na
kijana ako na ndevu.
Ndevu ya kijana tu.
Alafu hebu niambie, utauza shamba ya family alafu unakuja kula na wanawake hapa Nairobi?
Bwana chifu, unajua wakati huyu amenikuta, huyu ni ndugu yangu mkubwa kwa nyumba kubwa. Badala ya yeye kukuja kwangu polepole aniulize what is the problem, yeye amekuja ametoa njora, majirani wakaniokolea, stand by wakaniokolea, akanyang'anywa njora.
Hebu ngoja. Unadhani atafurahi kama umeuza shamba alafu unakula pesa?
Furaha yake ni pesa ngapi?
wewe sikiza vile chifu anakuambia kwanza.
Hata mimi niliona, hata mimi bwana chifu, kweli ile ukweli mimi niliambiwa last year ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 7. Mimi natafuta kazi, nikakutana na mama fulani akaniambia yeye ni agent ya kuteremusa watu ya kufanya kazi huko Qatar, huko Lebanon, huko inaitwa Dubai, ingine inaitwa Doha huko Qatar. Sasa mimi kama ile mtu natafuta kazi, na hiyo ndio kazi nilikuwa naombea.
Chifu, wacha huyu mtu asimame. Simama huko.
Hebu ngoja
Simama huko. Ah, wacha nikae.
Kama hiyo ndio
Chifu, wacha nikae.
hivi.
itamfurahisha, hapana.
Wacha akisimama
Fanya hivi.
Kama hivyo ndio itamfurahisha,
ataongea vizuri. Eh.
Unajua?
wacha nitasimama.
Wacha nikae, wacha nikae.
Kaa kama hiyo ndio itakupatia uwenyekiti wa boma, kaa chini. Sasa mimi si nikasema, nikauliza huyu mama, na what is the requirement? Mama akasema kutengeneza passport, kutengeneza visa, kutengeneza air fare, ile fare ya kupanda nao ndege, kuenda na kurudi. Hiyo ita cost kama 78,000 na pocket money na nguo mpya ya kuvaa ile kupanda nao ndege na briefcase kidogo na mali utakaa siku 2 kabla hujaingia ka. Sasa hiyo total ikafika ni 100,000. Mimi kwa mfuko yangu niko hapo Jeevanjee Garden, nimekaa hapo the whole day, nimebaki na 200 shillings ile ya kunipeleka Kawangware na kesho yake kurudisha town tena.
Nikafikiria, nikaona hii Qatar, wakaniambia pesa yao ni mzuri juu dola yao na pesa ya Kenya unapata iko juu, na waliniambia pale utalipwa kama ni kidogo ni 80,000 per month ama 85,000. Nikasema kama 100,000 inatakikana niende huko na contract yao itachukua mwaka moja, hiyo nitakuwa nimetengeneza over close to a million. Nikasema wacha niende, kwa sababu hata nikienda baba akiniusia samba after one year nitakuwa nimerudisha samba, nitakuwa nimejenga, nimesaidia watu yangu. Si pesa nikapigia baba simu, baba nikasikia hii report na report ikaingia vizuri. Baba akaongea na anko baba ya huyu. Baba ya huyu unajua ile upande ya Nyamira, sisi tunakaa hii upande ya Gamba. Hii Gamba market huku Wajaluo, hii masweta hii ya huku chini. Sasa si wakaongea nao wakakubaliana tuuze samba. Kuuza samba, hata hii pesa sikutumiwa kwa pesa yangu. Baba alituma naye yeye mwenyewe ndiye alibeba kwa basa akapatia ule mama kwa ofisi. Ofisi ilikuwa ni hapo Alingam hapo juu. Si wewe ndio ulipatia baba hilo pesa?
Tumekuja kukata kesi hapa, mali ulipeleka pesa.
Sasa mimi nilipeleka ama mimi niliongea na ule mama tukaenda kwa ofisi yake.
We
Wewe ni ulibeba pesa kutoka Usago.
huyo
Wewe tuambie
huyo mama mimi ningechuaje kama ulimwongea? Si wewe ndio ulinipeleka kwa huyo mama.
Bwana Chief, kuanzia hiyo siku nimekuwa na postponement, nimeambiwa kwanza corona niliingia, lazima niende test ya corona. Nikapimwa. Ule daktari alikuwa ananipima akasema niko na corona, lazima nikae quarantine hapa Kenya for 2 months ndio niweze kurudi tena. Nikaambiwa tena na ule daktari yake moja akanipima tena niko na nini quarantine, na hii 100,000 ndio walikuwa wanatuma kwa hiyo quarantine nikae pale ndani ndio nipone kwanza, ndio niende majuu. Sasa ile siku wananipima wanapata sina corona, nilikuwa nimebaki pesa yangu sasa, naambiwa nimebaki na 40,000 peke yake. Ticket yangu haijakatwa, briefcase haijanunuliwa, air transport haijalipwa. Sasa mimi nikashindwa, nikaambia huyu mama, tafadhali, kwa sababu saa hii hata nimechujwa kwa nyumba, sina mali ya kulala, sina chochote, hata fare sina. Huyu mama akachukua 10,000 shilling kwa mfuko, kwa kibeti yake alikuwa na pochi ingine ndogo hivi, akatoa 10,000 akakaucha akaniambia, wewe kijana, simuongee nani akani hapana, si ati
Akakupea pesa.
Eh,
Akakupea
alinipatia pesa kwa
fanya hivi, fanya hivi.
pesa tena ukaweka kwa mfuko.
yawa. Bwana chief, hivi ndio misunderstanding.
Hapa si soko.
Chief akapewa tena pesa tena ukaweka kwa
Sikia, sikia, sikia. Sikia. Mnajua sasa nyinyi mnaonyesha madharau kwa ofisi yangu.
Si mimi bwana chief.
Nawafukuza, tokeni nje.
Pole chief.
Eh?
Pole chief. Ni hasira, ni hasira.
Hamwezi kuwa disrespectful kwa ofisi yangu.
Ni hasira.
Eh? Mnakuja kupigana kwa ofisi yangu. Alafu mbele yangu. Eh? Mnajua naweza weka kwa cell saa hii. Eh?
Ngoko taguranda maina haya.
Ang'o machandi omera ma idwa deke mbele chief.
Sawa, chief. Sawa.
Bwana chief, I'm very sorry for the occurrence. Sasa kunipatia hii 10,000 nikirudi pale nikiuliza sasa mambo ya kwenda Qatar itakuwa namna gani?
Fanya hivi.
Aliniambia hiyo story is long and forgotten, we should look for another money. Sasa mi nikifikiria ku look for another money, hakuna samba, hakuna nini, hata nimeshindwa saa hii nakaa na marafiki huku namba 56 huku Kawangware, ukiingia chini, hata nasaidia tu mama mwingine kutengeneza busa pale niweze kuchanga changa. Saa hii nimechanga, nimekuwa na 8000 ndio nimetengeneza peke yake.
Na wewe mtaenda kulipaje pesa bila kufanya due diligence?
Ni yeye alikuwa nakuja na due diligence na hakukuja naye, alikuja na pesa akaweka kwa meza ya ule mama, mama akaingiza kwa pochi yake. Hapo kule alitoa ile 10,000 akanipatia, ingine ililipa quarantine yote.
Sasa hii ni kesi karibu ya 15 cases so far tumepata ya watu kukoniwa. Eh? Mtaendaje kwa yani saa zile unajaribu kutafuta kazi, angalia huyu agent ni mtu aina gani. Usilipe tu pesa kwa hiyo njia yenye wewe unalipa tu for the sake ati unataka kutoka nje. Eh? Inafaa mfanye kitu mnafanya thorough investigation kwa huyo mtu mnalipa pesa kwake, ni mtu genuine ama si mtu genuine. Wewe ukipeleka kwa Arabu saa hii labda ni kwenda kuuzwa huku unauzwa. Eh? Hauoni kama utajiweka kwa shida? Una bahati saa hii pesa zako zimekulwa hapa. Na je, angeenda kukuuza huko? Eh? Hamuoni kama nyinyi wenyewe mtahangaika? My friend, Fanyeni kitu inafanya, mnafanya background check. Saizi ma agents wako zile wale mascammers. Watu sahii wanadanganywa, mara wanaenda Australia, watu wanadanganywa sijui green card, sijui nini. Nakwambia msipofanya due diligence mtaendelea kutafuta kupoteza pesa yenu.
So hizi pesa tunazipata aje? Sababu huyu unataka akae ndani.
Sasa fanya hivi, muende kwa hiyo ofisi.
Hiyo ofisi nilikuwa huko jana. Kabla huyo nilisikia tu ananitafuta kwa ploti na njora. Nikakimbia nikasema wacha niende nione huyo mama. Hiyo ofisi saa hii nakuta ndani wanauza uji ile inaitwa uji power. Hakuna kitu inaendelea. Saa hii imeandikwa office for sale temporary uji power.
Uko na namba ya huyo mama?
Namba yake saa hii kuanzia hiyo juzi inasema temporarily out of service.
Hiyo sasa hiyo tuseme yani chifu, hiyo shamba sasa imeenda hivyo.
Sasa mimi hapo sijui nitawasaidia namna gani my friend.
Ukweli hivi chifu, nimeenda.
Cause eh?
Nimeenda. Hiyo shamba ukuje nao. We nimeenda. I've gone.
Bwana Chief, I'm very sorry.
Mimi sikuwatuma kwenda kulipa pesa kwa njia holela holela.
Ogogane. Yawa, yawa,
Utalipa pesa ovyo ovyo tu namna gani?
ya wananchi watukufu, msidanganyike.
Eh?
Mimi ndio nimedanganyika, nimeuza shamba ya boma yetu, hatuna kitu yoyote. Mimi hata saa hii nikitoka hapa office nitaweza lala hapa kwako kidogo siku 2 kabla sijajipanga.
Enda kwa ndugu yako huko, muende msikizane mambo ya nini.
Tukauane.
Muende muongee huko kifamily.
Pengine this is the last day you are seeing me alive.
Kwa sasa
Ule mtu nimekasirika na niko na sword ile.
Kama unaona kujinyonga itakusaidia, hiyo ni shauri yako.
Hapana, si kujinyonga, huyu hata ni ubalesa. Yawa.
Muende mpigane tu, lakini mjue
Adhi adhiya. Adhi adhiya kamano.
sheria iko. Mkipigana ni shauri yenu, mtakuja shikwa. Nisikie tu mambo ya nini vita. Ha.